There is power in the name of Jesus. Woo! There is power.
Revelation chapter 4. Hallelujah. Revelation chapter 4. And as you open, I just want to repeat that the devil, even during this time of the COVID-19, is seeking to destroy the seed of God. Mnanipata? He tried to destroy Jesus, but God had Egypt to save Jesus in Egypt. Until when Herod died. Sindio? Hallelujah. He tried to destroy Moses, but amazingly, the same daughter of this Pharaoh who wanted to kill Moses is the same daughter who raised Moses to his full potential. Hii COVID-19 itakulea, haitakuua. Somebody say amen. Utajikuta you are growing higher financially, spiritually, materially. Hallelujah. The Bible says in Job, when they shall see there is, they shall say, wakati watasema katika Ayubu inasema, wakati watasema kuna kuenda chini, wewe utasema kuna kuinuka. When they say there is casting down, you shall say there is rising up.
Yes.
You shall rise in the name of Jesus. Somebody say amen. Amen. Hallelujah. Amen. And I want to add on that and say also that Jesus sent his disciples saying, go and preach saying the kingdom of God is at hand. And also in some other place, the kingdom of heaven is at hand. Timwende muhubiri the gospel, habari njema. Mkisema ufalme wa Mungu uko mkononi ama uko karibu sana. Na ilikuwa inaitwa gospel, injili kwa Kiswahili. Gospel, injili, which means good news. And when things are bad the way they seem to be in the world, is when the good news is really needed. And the best good news, according to Matthew chapter 10 verse 7, is the kingdom of heaven is at hand. Wakati Bible inasema ufalme wa mbinguni, the kingdom of heaven, ufalme wa mbinguni, inamaanisha government ya Mungu. Mnanipata? Iko mkononi, imekaribia. Iko karibu ku take over, it's taking over the kingdom of heaven. Somebody say amen. Because the kingdoms of this world zinashindwa. Kile zinaweza kufanya saizi ni curfew na lockdown na social distance na mask na kufunga church. Are we together? That's what the governments of this world are able to do right now. And when they do that, things don't get better, they get more worse. The governments of this world zinafail upande wa economy. Zinakuwa at risk ya kukuwa auctioned na China na kuchotwa na China. But Jesus said, wakati mtakuwa na nafasi ya kwenda kuambia watu the good news, mwambie the kingdom of heaven, the government of God is at hand. I declare to you in the name of Jesus, the government of God shall support you, shall lift you. Its economy never fails. The economy of the government of heaven never comes down. Somebody say amen.
Amen.
I read a verse this morning in Revelation before we continue further. In Revelation, I read a verse that said this. Revelation chapter 5 verse 11 inasema, then I looked and heard the voice of many angels around the throne, the living creatures and the elders. And the number of them were 10,000. Look at that number. 10,000 times 10,000 and thousand of thousands. You know, if you interpret those thousands, it means 100 trillion. Somebody say amen. The number of angels was 100 trillion. Trillion. That means beyond. Somebody say amen. You know, in the Bible, during the Bible days, hakukuwa na jina million, na jina trillion. So when they reached 1,000, they would say thousands of thousands of thousands. Lakini if you know how to calculate that, it is talking of 100 trillion angels. Hallelujah. And the Bible says God has assigned angels. Mungu amepeana malaika wakulinda wewe unayerithi wokovu. Watakulinda kuliko venye COVID-19, venye barakoa inakulinda. Watakulinda kuliko venye sanitizer inakulinda. You are saving the Lord Jesus. Somebody say amen. Amen. Are we together, wapendwa?
And nobody, nothing shall kill you, nothing shall destroy you. God shall preserve you. If you believe it, say amen. Amen. Father, we thank you because of your word. I pray in the short time I bring this word, help me to be brief. Nisaidie niwe kwa ufupi, but to the point. And Lord, for your people to be blessed. In the name of Jesus. Tusitoke hapa vile tulikuja. And let this message be a blessing not only kwa hawa wako hapa, but also to them that are far and abroad, that watches us and are excited to hear this voice of anointing that, Lord, you speak through us. We thank you, Lord. Speak, Lord, and bless us. In Jesus' name we pray. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Revelation chapter 4 is the fourth chapter of the revelation of Jesus Christ. Ni sura ya 4 ya ufunuo wa Yesu Kristo. Kitabu hiki cha Revelation kwa Kiswahili kinaitwa Ufunuo. Revelation in Swahili ni ufunuo, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma chapter 1, kabla tusome chapter 4, chapter 1 verse 1 says the revelation of Jesus Christ. Ufunuo wa Yesu Kristo. Alafu inasema which God gave him. Na hii revelation, huu ufunuo Mungu ndiye alimpatia. Somebody say amen. I know you have revelations. You stand and say, watu nipigia wananiambia, "Pastor, nina ufunuo." Hallelujah. Muda mrefu sana kabla nzige zikuje Kenya, Mama Ngure alinipigia akaniambia anaona nzige nyingi. Mnanipata? Sasa ingeandikwa ingesema ufunuo wa Mama Ngure ambao Mungu alimpatia. Somebody say amen. But now this book of Revelation, chapter 1 verse 1 inasema revelation of Jesus Christ. Somebody say amen. Which God gave him. Alafu verse 3 inasema amebarikiwa mtu yoyote ambaye anasoma hiki kitabu. Hallelujah. Somebody say amen. Alafu when you continue with the book of Revelation, chapter 2 inaongea kuhusu the seven churches. Chapter 2 and chapter 3, the seven churches which John was sent to take the revelation to and to speak to. Hizi makanisa zilikuwa mahali panaitwa Asia Minor na zilikuwa kanisa saba. It's a picture of churches in the world. They were local churches in Asia Minor. Most of them ni Paulo alikuwa amezianzisha wakati Paulo alikuwa hai akihubiri. Most of those churches. Asia Minor is somewhere in Turkey. So those churches were in somewhere in Turkey. And John anakuwa sent in Turkey. And he goes and preaches to these churches. And he tells them, Mungu ana furaha sana na nyinyi na Yesu ana furaha sana na nyinyi kwa mambo haya na haya na haya. Lakini haya na haya hana furaha na nyinyi. Na anasema mtubu. Na kwa hizo kanisa saba, only two Yesu hakuzipata na dosari. Moja inaitwa kanisa the Church of Smyrna, kanisa ya Smyrna. Na ilikuwa kanisa inapitia mateso mengi sana. Na Yesu bado anaiahidi mtateseka siku zingine 10 zaidi, lakini msimame imara. Kanisa ya pili Yesu hakuipata na dosari hata moja is the Church of Philadelphia. Na Yesu anaiambia is a church of love, a church that is faithful and committed to him. Lakini kuna kanisa moja cha kanisa ya Laodikia, the Church of Laodicea. Jesus did not find anything good with that church. The church is rich, having beauty, na inajifanya inajua mambo mengi, lakini Yesu anaiambia you are saying you are rich and you are poor. Mnanipata? Anaiambia nitawatema, I will spit you. Some verses version inasema nitawatapika, I will vomit you. Somebody say amen. Meaning you will not go with me through the rapture. Somebody say amen. Praise the name of Jesus. And the biggest problem with that church, it was lukewarm. Lukewarm, sio moto na sio baridi. Haijaokoka na imeokoka. Iko kwa dunia na iko kwa Yesu. Somebody say amen. Yesu anaiambia choose one. If you are in me, be in me. Hallelujah. But there were other churches that had some good things and some bad things. Hallelujah. Like the church of Ephesus had some very good things, but the problem, it had lost its first love. Ilikuwa imepoteza upendo wa kwanza. Hallelujah. The church of Sardis was a good church and some good things, but it was a dead church. Ilikuwa imekufa. Hallelujah. Kuna church nyingine ilikuwa na corruption, a lot of corruption, the church of Pergamum. And there were other churches that had problems.
But now in Revelation chapter 4, I want you to understand this. And before I say that, maybe a last thing before we read chapter 4. When John anatumwa na Bwana na Yesu azungumze na these seven churches, anaambiwa to the angel of the church in a certain place, kwa malaika wa kanisa fulani muandikie. Somebody say amen. Amen. Alafu John anapomwandikia huyo malaika ndiye anakemewa. I don't know if you understand me. Somebody say amen. Huyo malaika ndiye anakemewa, ndiye anaambiwa najua kazi zako, umekuwa mzuri hapa na hapa na hapa, lakini nina kitu kingine na wewe ambacho kinaniudhi kutoka kwako, but I have a problem with you nevertheless. Somebody say amen. It is the angel that is being rebuked, the angel of the church. Now, these verses I want you to understand does not mean malaika wa kiroho, wale wanashukaga na mabawa, wale tunawajua spiritual angels. These verses are talking of pastors of those churches. Somebody say amen. If this church has a problem, Mungu akitaka kukemea hii kanisa atanikemea mimi, the pastor. Hallelujah. Ndiye anaambiwa to the angel of the church of this place, write. Na huyo malaika ndiye anakemewa. So nataka muelewe, pastors ndio malaika wa makanisa yale ambayo yanaandikiwa na Mungu katika kitabu cha Ufunuo. Mnanipata? And be praying for pastors. Somebody say amen. Na Biblia inasema na makanisa ndio minara ya taa, they are the golden lampstands. Makanisa ndio stand, minara ya taa, golden lampstand, minara ya dhahabu ya taa. Ndio imebeba taa. Bila kanisa, nchi na taifa na watu, they will be in darkness. Nations will be in darkness. The church has to arise. Jesus said in Matthew chapter 5, huwezi washa taa na uifiche na uifunike na bakuli, si ni kweli? Lakini lazima uwashe taa na taa yako iangazie watu wengi na waione. The church is the light, is the lampstand. Somebody say amen. It is the church that will make the world and the governments of the world through Jesus in the church to get victory over the problems the world is going through. One of it being COVID-19, another one being the economy. Somebody say amen. And the moment the church itaondolewa na Yesu duniani, dunia itakuwa na shida sana. Because dunia itaingia katika kitu kinaitwa dhiki kuu. The moment God will take the church, Jesus will rapture the church from the world. The world will enter into a serious troubles, which the Bible calls the Great Tribulation. Somebody say amen. Hallelujah. If you believe it, say amen. Amen. Second Thessalonians chapter 2 verse 7 says, there is something that is withholding. Kuna kitu kinazuia mpinga Kristo kukuja na kitaondolewa, alafu ndiye akuje. That thing is the church. Mnanipata? Let's be ready, wapendwa. Are we together? Let's be ready. Let's be ready for Jesus. He is coming soon. Somebody say amen. Amen. Revelation chapter 4, in a few minutes I'll be through. Revelation chapter 4, I just want to teach briefly. The Bible says, I'll be through in the next 15 minutes. The Bible says, and these things, and after these things, I looked and behold, a door standing open in heaven. And the first voice which I heard was like a trumpet speaking with me, saying, "Come up here, and I will show you things which must take place after this." Bwana asifiwe. Revelation chapter 4 kuanzia verse 1. John anaonyeshwa the throne room. Anaonyeshwa room ya mbinguni yenye iko na enzi ya Mungu. Alafu anaambiwa, anasikia sauti yenye inakaa kama tarumbeta. Sasa katika hii verse 1, something very important is the trumpet. Can somebody say the trumpet? Anasikia sauti ambayo inakaa kama tarumbeta. A sound like a trumpet. Somebody say amen. And this sound tells him, "Come up here." There is nothing good and beautiful like God telling you, "Come up here." Hallelujah. Come up here. Come up here where I am. Come up here. And I'm your come up here. Somebody say amen. And I will show you things which must take place after this. Now, this come up here yenye John anasikia is the rapture. Hallelujah. Listen, Church and those that are watching me from home. After Revelation chapter 4, hautaona jina church tena kwa Bible. Revelation chapter 2 na 3 imejaa na church, church, church. Si tuliona na Sunday. But after Revelation chapter 4, hautaona jina church tena kwa Biblia. Church, wakati John anaambiwa anaona mlango umefunguka mbinguni, he sees a door open in heaven. Alafu anaambiwa come up here, njoo hapa. The church is taken. Somebody say amen. Inanyakuliwa, the rapture. We have so many people that don't accept the rapture. They say the rapture is not true. There is nothing like rapture that will take place. But I want to tell you, it will take place. Hallelujah. Revelation chapter 2 and 3, kuna repetition mara nyingi sana. Kuna kurudiwa mara mingi. There is a lot of repetition of. Na mwenye ako na sikio, asikie kile Roho wa Mungu anaambia makanisa. Somebody say amen. There is a lot of repetition of him that has an ear, let him hear what the Spirit is telling the church. But after chapter 4, those words are not there. Hakuna hayo maneno tena. Kuna mahali moja tu imesemwa, na imesemwa hivi: he who has an ear, let him hear, but not what the Spirit is telling the church. Somebody say amen. Bwana Yesu asifiwe. So John is anasikia sauti kama tarumbeta, a sound or a voice like of a trumpet. What is it telling us? Before the rapture, the Bible says, Malaika, the angel, Malaika atashuka na tarumbeta, si ndio? The archangel atashuka with the shout of God and the trumpet will sound. Si ni kweli? So John is hearing the sound of a trumpet. Then the sound is telling him, come up here. Bwana Yesu asifiwe. Verse 2 inasema, tusome kwa pamoja. Verse 2 inasema, immediately I was in the Spirit, and behold, a throne set in heaven, and one sat on the throne. John anasema mara moja akaingia katika roho. Hallelujah. Kuna mambo huwezi ona mambo ya ufalme kama uko katika mwili. You must get into the spirit. Somebody say amen. That's why we have prayer meetings. You must get into the spirit. Kuna ndoto hauwezi ota kama wewe sio mtu wa roho. Hallelujah. Immediately John got into the spirit. Somebody say amen. And he saw a throne in heaven. Akaona kiti cha enzi mbinguni. Na akaona mwenye amekalia hicho kiti cha enzi mbinguni. And the Bible says in verse 3, and he who sat there was like jasper and sardius stone in appearance. And there was a rainbow around the throne in appearance like an emerald. In other words, akawa amezungukwa na rainbow. Remember, rainbow hukumbusha Mungu covenant yenye alifanya hatawahi angamiza watu na maji tena. Somebody say amen. Bwana Yesu asifiwe. Alafu alikuwa amezungukwa, yeye alikuwa anakaa kama mawe ambayo ni ya thamani kubwa, jasper, emerald. Na Biblia inazungumza kuhusu another beautiful stone of precious, yenye thamani kubwa sana inaitwa sardis. Somebody say amen. And verse 4 inasema, around the throne were 24 elders. 24, not elders, sorry. Around the throne were 24 thrones. Ati hiki kiti cha enzi cha Mungu kilikuwa kimezungukwa na viti zingine za enzi 24. Somebody say amen. Bwana Yesu asifiwe. Kiti cha Mungu kilikuwa kimezungukwa na the throne ilikuwa imezungukwa, was surrounded by 24 thrones. And on the thrones I saw 24 elders sitting, clothed in white robes, and they had crowns of gold on their heads. Look at me, church. Somebody say amen.
Amen.
John sees the throne room. Anaonyesha maono ya room yenye ina enzi ya Mungu. Na anaona aliyeketi katika hiyo throne. That is God himself. Somebody say amen.
Amen.
Alafu anaona hiyo kiti imezungukwa na 24 thrones. 24 thrones. Listen, kwa nini 24? Kulikuwa na 12 tribes of Israel. 12 tribes of Israel. Hebu sema kabila 12 za Israeli, si ndio?
Yeah.
Wale watoto wa Yakobo. Alafu Yesu akakuwa na mitume 12, 12 apostles. Somebody say amen. The 12 tribes of Israel, watoto 12 wa Yakobo, they make the foundation of the Old Testament. Hallelujah. And there are 12 apostles of Jesus, mitume 12 wa Yesu.
They make the foundation, wanatengeneza msingi, the foundation of the church ya kanisa na the New Testament. Because Mungu ali respect the Old Testament na the New Testament, they come together. There are 24 thrones. Somebody say amen. Alafu they are 24 elders. Somebody say amen. In other words, the church imenyakuliwa, the church has been raptured and has come, imekutana na wale walitengeneza msingi katika the Old Testament, manabii. Hallelujah. Somebody say amen.
Amen.
I'm trying to rush so that I finish. We go home for the second service. Praise the name of Jesus. Ephesians chapter 2 verse 20. You can write or read at your own time. Ephesians chapter 2 verse 20 says that the church of Jesus Christ has been built on the foundation of prophets and apostles. Apostles and prophets. Ati kanisa ya Yesu imejengwa, Waefeso 2:20. Kanisa la Yesu limejengwa juu ya msingi ya mitume na manabii. Somebody say amen. Sasa manabii wanasimamia Agano la Kale. Na Agano la Kale lilikuwa na kabila 12 la Israeli. Na katika Agano Jipya kulikuwa na mitume 12. If you bring them together, they are 24. There were 24 thrones. Somebody say amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Alafu hawa 24 elders, Biblia inasema wazee 24 walikuwa wamekaa kwenye zile viti 24 za enzi, the 24 thrones. And then walikuwa na crowns, walikuwa na taji. They were having crowns of gold. In other words, I want to tell you, 12 of them represent the church. 12 katikati yao wana represent kanisa yenye imenyakuliwa iko mbinguni. Somebody say amen.
Amen.
Alafu 12 yao wana represent Agano la Kale. In other words, wameshafika baada ya unyakuzi na wamevikwa taji. I want to declare in the name of Jesus that Mungu atakupea stamina. God will give you stamina. Mungu atakupea nguvu ya kumtumikia ili mbinguni usikose taji.
Amen.
You will have a golden crown. Hallelujah. Hii kazi unafanya Evans, watu wanakuchekelea ya kung'ang'ana na vijana, there is a crown. And don't give up. Hivi bado mnaimba Angaza Band na watu wanaona kama mko crazy mpaka wanaanza kutisha kanisa. I want to declare, ndio sababu siogopi na nazidi kuwapa nafasi. There is a crown. Lakini sikizeni. Bwana asifiwe. Kidogo kabla nitoke hapo. Crowns ama taji kwa Kiswahili, crowns hazitapewa watu juu ya kazi mingi wamefanya. Are you hearing Mama Gideon? Bwana asifiwe. Taji zitapewa watu juu ya kazi mingi wamefanya. Zitapewa watu kwa sababu ya attitude yenye walikuwa nayo wakifanya kazi. Mnanipata? People will not be crowned because of a lot of work they did.
Yes.
Ati mnaona mtu amehubiri crusade 300 katika nchi 50 za dunia. Then you believe they will have a lot of crowns. I'm telling you, kuna mwanamke anakuja tu kanisa anapanguza viti na anakaa, anaweza kuwa mbinguni na crown nyingi kuliko huyo mwinjilisti. It depends. Huyu mwanamke huwa anapanguza hizi viti na nia ya kutukuza Bwana na upendo mwingi na hana haja ya kujionyesha, ndani yake anamhofu Mungu. Anaweza kuwa na crown kubwa sana na nyingi na ya dhahabu nyingi kuliko huyu mwingine. Somebody say amen. So serve God with a clear and sincere attitude. Somebody say amen.
Amen.
Praise the name of Jesus. In 10 minutes I'll be through. Najitarget kumaliza 12:30 Festus. Nimebaki iko 12:19. Somebody say amen.
Amen.
Hallelujah. Listen. And then the Bible says, I want to refer to you to 1 Corinthians chapter 3 verse 12 to 17. You will read at your own time. Please write, you will read at your own time because of time. That verse says, those verses say, ya kwamba kila mmoja wetu, every one of us, their works will be tested by fire. Mnanipata? Kazi zetu zote zitajengwa, zitapimwa na moto. Mstari wa 12, hiyo ni 1 Corinthians chapter 3, mstari wa 12 inasema tuna msingi mmoja tu, we only have one foundation to build on, and that foundation is Jesus Christ. Angaza Band, build on one foundation, Jesus Christ. Somebody say amen. Mama Ngure, build on one foundation, jenga kwa msingi mmoja, Jesus Christ. Somebody say amen. Bwana Yesu asifiwe. We have one foundation to build on, Jesus Christ. Lakini nasema, lakini katika huo msingi, on that one foundation, some people watajenga na hay, Unajua hay ile ya ng'ombe yenye inakuwa imekauka. Wengine watajenga na kuni. Are we together? Some will build with wood. Alafu inasema some will build with silver and some will build with gold. Alafu inasema and all our works, kazi zetu zote zenye tumejenga juu ya huo msingi mmoja, will be tested by fire. Somebody say amen.
Amen.
Hallelujah. Those who build with wood and those who build with hay, their work will be burnt. Zitachomeka na zitaisha. Na wataingia mbinguni bila chochote. Sijui kama mnaelewa. Kuna watu watafika mbinguni but hawatakuwa na chochote. My friend, hauwezi fanana na mtu mwenyewe alikunywa chang'aa ikachoma ini na matumbo. Mnanipata? Bwana asifiwe. Alafu akiwa kwa kitanda anataka kukufa, akasema akitetemeka midomo, "Bwana Yesu, nakupokea." Akitetemeka, alafu akakata roho. Anaenda mbinguni na utamkuta. Lakini hakuna kazi amefanyia Bwana. Mnanipata? Do you know all the things you do, even if they are good, kabla uokoke, hazihesabiki kwa ufalme wa Mungu? Sema amen kama unaelewa. Hata usomeshe watoto mayatima, hata usimame na wajane na uwajengee na uwagawie mashamba, hiyo kazi ukifanya na hujaokoka, it is not counting in the kingdom of God. Somebody say amen. Kile kita count kwa kingdom ya Mungu ni kile unafanya ukiwa ndani ya Kristo. Hallelujah. Hallelujah. So kuna watu watafika mbinguni bila taji yoyote. They will not have anything to present. They did not build on the foundation. They only trusted the foundation at the last minute. Somebody say amen. Na kuna wengine waliokoka zamani and they are building on the foundation, but they are building na hay. Wanajenga na hay. Mnanipata? Wametoa CD mingi wanaimba. Wamefanya mambo mengi wanaonekana. Wameimba wako hata kwa social media, kwa YouTube, na wamesifika sana. Lakini wameimba na attitude wapate pesa. Na ni kweli wameokoka, mbinguni wanaenda. Wameimba na attitude, hawajengi kwa foundation moja Yesu Kristo. Wanajenga na kama wanajenga, wanajenga na hay. Watafika kule huku mnawasifuki na kuwashangilia, wako so popular, wako ni ma celebrity, they are so famous, but in heaven their work will be tested by fire na itachomeka yote. Somebody say amen.
Amen.
Others will, wanajenga na kuni, itachomeka yote. Hallelujah. Panguza viti za kanisa na attitude mzuri, si ndio? Imba hiyo praise and worship na attitude mzuri. Serve Mungu na attitude mzuri. Chukua hii video na attitude mzuri. Si ni sawa wapendwa? Cheza hii drum set na attitude mzuri. Enda hubiria wale watu wenye wako kwa dhambi kule nje na attitude mzuri. Usiwadharau kwa sababu wamezeeka na wewe ni kijana. Usiwadharau kwa sababu ni vijana na wewe umezeeka. Praise the name of Jesus.
Amen.
Go with love, my brother and sister.
Sure.
Somebody say amen.
Amen.
Hallelujah. I want to be, leo nitakuwa na discipline sana. Nimeokoka time. Praise the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
But the others will build on this foundation with gold and silver. Zitapitishwa kwa moto. Dhahabu na fedha zikipitishwa kwa moto huwa haziungui, zinafanyikanga kushine zaidi. Sasa wale 24 elders wenye tunaona pale kwa throne, they are ile taji yao, their crown is of gold. Hallelujah.
Amen.
Wewe simseme amen.
Amen.
Hatuonyeshi wenye wako na hay na wenye wako na wood na wenye wako na silver. Their crown is of gold.
Sure.
Somebody say amen. In other words, tutakapofika mbinguni kutakuwa na watu watakuwa karibu sana na throne na kuna wenye watakuwa mbali sana.
Amen.
Si hata Uhuru, President of Kenya, si anakuanga na deputy karibu zaidi, si ndio? Ingawa siku hizi sijui maneno gani inaendelea, tuachane nayo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unakuwa cabinet minister wako karibu zaidi, alafu assistant, si ndio? Alafu mimi na wewe wenye tuko mbali sana. Hata mbinguni kutakuwa na wale watakuwa karibu sana na Yesu na throne. Inategemea unajenga urafiki wako na yeye kiaje, and how are you using every time to serve him? Somebody say amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Revelation chapter 4, 20 verse 5 inasema, and from the throne proceeded light. Ati kutoka kwa kiti cha enzi, John anaonyeshwa maono ya kiti cha enzi, the throne room, hiyo room yenye iko na kiti cha enzi. Kukatokea mwangaza na kukatokea na radi, thundering and voices. Seven lamps of fire were burning. Ati mataa Mataa saba ya moto yalikuwa yanachomeka, yanawaka before the throne, which are the seven spirits of God. Ati mataa saba ya moto yalikuwa yanawaka mbele ya kiti cha moto cha enzi cha Mungu. Na haya mataa saba ya moto ni roho saba za Mungu. Na usikiza, Mungu ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Na unauliza kwa nini Biblia inasema roho saba za Mungu? Bwana asifiwe. Ukiona namba 7 kwa Bible, kuna course kwa theology inaitwa numerology. Kila namba ina maana. Mnanipata? Number 1 kwa Biblia inaitwa Alpha. Na ni Greek, jina Alpha ni Greek. Na ni namba ya Mungu. Mnanipata? Number 2 ina maana yake. Number 3 ina maana yake. Number 7 ndio tunaongea kuihusu. Hata number 40 ina maana yake. Number 21 ina maana yake. Kama hii mwaka ni year 2021. Kwa Biblia number 21 ilikuwa inamaanisha sana vita, warfare na breakthrough. Mnanielewa? Na ndio mnaona vita mingi 2021. Mpaka tunafungiwa kanisa sijui nini, vita mingi. Daniel alipofunga siku 21 ilikuwa katikati ya vita mingi sana, wale wanajua kitabu cha Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maombi yake yalijibiwa siku ya 21. Hiyo ndio maana ya 21. Mnanipata? Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha war, vita. Number 21 means war. Inamaanisha wickedness, dhambi nyingi sana, wickedness. Kama mwaka huu mtaona uovu mwingi sana hata kwa TV, hata na politics ya Kenya. Mnanipata? Lakini pia inamaanisha prayers being answered. Mwaka huu mtaona maombi yakijibiwa. Ndio sababu kwetu it is the year of revival, abundance, somebody say amen, and wholeness.
Yes.
Ati uvuvio, utele na uponyaji na ukamilifu kwako wewe, because maombi yako wakati huu wa vita mingi ndio yatajibiwa.
Yes.
Hiyo 21, the 21st day ya Daniel kufunga ndio alijibiwa maombi. Na pia 21 inamaanisha breakthrough.
Yes.
Ukifast 21 days unakuanga na vita mingi katika haya maombi, lakini unamalizana na ushindi mkubwa sana. Somebody say amen. Pia 40 ndio sababu ukiona fasting mingi kwa Bible zilikuwa either 1 day ama 3 days ama 7 days ama 21 days ama 40 days. Somebody say amen. Now this verse says 7 lamps, taa saba zilikuwa zinawaka zikiwa zimezunguka kiti cha enzi cha Mungu. They were burning with fire. Somebody say amen. And these 7 lamps, the Bible says, they are the 7 spirits of God. Now, God is God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Mnanipata? We say they are one. Hakuna Mungu sio watatu. It's one God but in three personalities. Father, Son, and Holy Spirit. Somebody say amen. Bwana Yesu asifiwe. Now he has one Holy Spirit, but number 7 means perfect, completion, perfect. Sasa inaposema the seven spirits of God, inasema the Holy Spirit akiwa amekuja kwa throne ya Mungu akiwa complete, perfect. Sio kama saizi anakuanga duniani na bado anaenda mbinguni. Mnanipata? Rapture ikifanyika, kanisa linyakuliwe, the Holy Spirit will go back to the Father. Are we together? At the throne. Na aende, God the Father kazi yake ni creation, kuumba. Are we together? God the Son kazi yake ni redemption, kukomboa. God the Holy Spirit kazi yake ni inaitagwa executing. Mnanipata? Kutendesha. Kutendesha kazi ya God the Father and God the Holy and God the Son. Mnanipata? I repeat again. God the Father kazi yake ni kucreate. Anaitwa Elohim, Creator God. Bwana asifiwe. God the Son kazi yake ni kuredeem, kukomboa na kuokoa na damu yake. Na God the Holy Spirit kazi yake ni kufanyisha ile kazi ya Father na Son itimie. Kama mnaelewa sema amen.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Lakini rapture ndio ifanyike, Mungu atakuwa amemuita Holy Spirit. Na Holy Spirit kama spark, atakapokuwa anarudi kwa Baba, ataienda na kanisa itamshika kama venye spark inashikaga vitu na inaenda nazo. Mnanipata? Do you know something? Hakukuwa kanisa duniani until Holy Spirit alipokuja siku ya Pentecost. Kabla ya siku ya Pentecost, before the Pentecost, in the book of Acts chapter 2, there was no church in the world. What was in the world ilikuwa dini ya Kiyahudi. Roho Mtakatifu alipokuja, ndio sababu hilo kanisa la siku hiyo linaitwa the early church when the Holy Spirit came. That was when the church was born. Ndio siku yenye kanisa ilizaliwa. Now when the Holy Spirit will go back, the church will be raptured.
Somebody say amen. If you understand that, say amen.
Amen.
I'm finishing. I want us to pray. My time is over. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But let's just read very fast verse 6, 7 and 8, and then I finish. Verse 6 inasema, before the throne. So we have understood the seven spirits of God is the Holy Spirit. Si ni sawa? In his completion. Number 7 means perfection or completion. Verse 6. Before the throne there was a sea of glasses. Ati mbele ya kiti cha enzi kulikuwa na bahari ya glasses. Hiyo tunaelewa kwa Kiswahili glasses. Like crystals. Crystal ni kitu ambayo ni clear sana. Hii inamaanisha mbele ya kiti cha enzi kuna uwazi sana, kuna purity. Hallelujah. And in the midst of the throne and around the throne were four living creatures full of eyes, front and in back. Nataka tafadhali tumalize tu our four living creatures tuende. Si ni sawa pendwa? Ati na inasema hivi, verse 6 again very fast. And before the throne there was a sea of glasses like crystal. And in the midst of the throne, katikati ya hiki kiti cha enzi, and around the throne, na ukizunguka throne, kiti cha enzi, were four living creatures full of eyes in front and in the back. Ati kulikuwa na viumbe vinne vyenye uhai na vilikuwa na macho mengi sana mbele na nyuma. Hallelujah. Hizi viumbe vinne, these four living creatures are a type of angels or a class of angels called the cherubims. Bwana asifiwe. They usually guard the throne of God. Kuna aina ya malaika wanaitwa makerubi. Huwa ndio wanatunza, they guard the throne of God. Si hata president na kings mnaonanga wakipepetwa. Sasa among the many angels God has, akona wengine wanaitwa cherubims, they guard the throne. Kazi yao ni kuinama na kuinuka na kukaa pale kwa kiti cha enzi. Somebody say amen. Now the Bible says they have four, they are full of eyes, wamejaa macho mbele na nyuma. Front end, Bwana asifiwe. Hallelujah. Front and in the back. Verse 7 inasema, the first living creature was like a lion. Acha tumalize na hiyo tafadhali. The first living creature was like a lion.
Yes.
The second living creature was like a calf. Ati kiumbe cha kwanza chenye uhai kilikuwa kinakaa kama simba. Cha pili kinakaa kama ndama. Okay, kwa lugha yetu ya Njoro ni njau. Lakini Kiswahili sanifu ni ndama. The third living creature was like, had a face of a man. Ati kiumbe cha tatu kilikuwa na uso kama wa binadamu. And the fourth living creature was flying. Kilikuwa kinapaa, was flying like an eagle. Kilikuwa kinapaa kama tai. Somebody say amen.
Amen.
Hebu nieleze tu hiyo alafu tumalize na verse 8. Somebody say amen.
Amen.
Hallelujah. This means the character that will be before God lazima ikuwe na hizo mambo nne. Lazima ikae kama character, tabia yenye itakuwa mbele za Mungu. The character that will be before the throne of God. Kama utaenda mbele za Mungu na utanyakuliwa, you must have these four characters. The character of a lion. Hata kama wewe ni mama ama ni mzee, you must have the character of a lion. What is the character of a lion? Boldness. Ujasiri. God told Joshua, you must be very courageous. Si ndio? Mungu aliambia Joshua lazima ukuwe na nini? Na ujasiri sana hata wakati wa COVID-19. You must be very courageous.
Yes.
Boldness. Usiogope, kuwa jasiri. Hallelujah.
Amen.
Ya pili, kiumbe cha pili kilikuwa kama ndama. Ndama inamaanisha unyenyekevu. Wewe ni jasiri lakini you are humble. Somebody say amen.
Amen.
Usikuwe na kiburi. Hallelujah. Kwa sababu ya chochote kile, kwa sababu una pesa ama nini. The second character that will be before the throne is the character of a calf. Humility. Somebody say amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unyenyekevu, humble yourself.
Yes.
The third living creature is a man, has the face of a man. Lazima ukuwe kama binadamu, uwe na ubinadamu na utu. Tuko na ulimwengu wenye saizi watu wameokoka, lakini jirani hapo hana kitu, analala njaa, na huyu ako na chakula imejaa kwa nyumba na anakula peke yake, na ingine anamwaga jirani akiona. Hana utu. Mnanipata? I preached nikasema nimeona hata wahubiri, my father ashaikuwa victim wa hiyo, wanapewa sumu na wahubiri wengine kwa ajili ya uongozi wa kanisa. My father alikuwa victim lakini alisurvive, aliwahi pewa sumu. Somebody say amen. Bwana Yesu asifiwe. Hawana utu. You must have the heart The character of a man, utu. Somebody say amen. Na ya mwisho, kiumbe cha nne kinafanana na tai, kinapaa kama tai. Tai is a symbol of strength and swiftness, the eagle. Ni ishara ya nguvu na uwepesi wa kukimbia haraka. Nataka kutabiria katika jina la Yesu. Utakimbia haraka kwa ile maono Mungu amekupatia.
Sure. Amen.
Utakimbia haraka.
Amen.
Niko na interest sana na huyu msichana Margaret. Utakimbia haraka katika mwito na unabii ambao Mungu amenena juu ya maisha yako.
Amen.
Katika jina la Yesu. Chege, Evans, swiftness.
Yes.
Usikuwe slow. Katika kiti cha enzi hakuna kiumbe kinafanana na mzee Kobe ama na chameleon. Pole pole, uliona maono 1990. Saa hii hata utakaribia. No, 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 no. I declare you'll be swift.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Ya mwisho kabisa, verse 8 inasema, the four living creatures, each having six wings, zilikuwa na mabawa sita zote, were full of eyes. And with eyes around and within, and they do not rest day and night. Ati zilikuwa zimejaa macho hizi four living creatures. Hallelujah. They were full of eyes around and within. Zimejaa macho. This means vision. Maono. Sikiza, kama tunaenda kwenye kiti cha enzi, we need to have the character of a vision. Angaza Band walinikuta juzi wakaniambia, you want to register Angaza Band through one of them, Evans, so that we might be able kukuwa na real estate businesses, so that we might be able, lazima tukuwe na maono wapendwa. The Bible says in Proverbs chapter 18 verse, is it chapter 18 verse 20, chapter 20, 29 verse 18. Hallelujah. Proverbs 29:18, where there is no vision the people perish. Hallelujah. Kama hatutakuwa na maono, hivi viumbe vilijaa maono, ndio vinaona, vimejaa macho mbele na nyuma. Somebody say amen. Vinaona nyuma nini kilisumbua watu, ndio viondoe kile kinaweza sumbua watu mbele. Na vina macho mbele, vinaona mbele kwenye vitapeleka watu. The character of those that will be at the throne of God. Kuwa na maono na jamii yako, si ndio? Kuwa na macho mingi. Sema nitakuwa na macho mingi.
Nitakuwa na macho mingi.
Wewe sio kipofu katika jina la Yesu.
Amen.
Napenda mwimbaji mmoja wa hapa Kenya anaitwa Reuben Kigame. Ni kipofu kutoka akiwa na miaka 4. Sasa ni mzee. Lakini huyu mtu anakaa ni kama anaona. Hata ndiye anatufunzaga katiba ya Kenya. Na sisi wengine hata tujai jua vizuri. Na yeye ni kipofu kutoka akiwa na 3 years. Reuben Kigame. Praise the name of Jesus. He is a philosopher. Ni gospel musician na pia he is a philosopher. Amesomea philosophy. Lakini macho hii ya kawaida hana maana ni kipofu. Lakini anajua mambo mingi. Biblia anajua yote. Akikuja ubiri hapa anaweza wa challenge. I've met him preaching somewhere. Alienda kuhubiri kwa shule ya kina Steve University kule Bungoma. Keyboardist akashika keyboard. Tena walikuwa wanataka kuimba na Gloria Muliro. Hiyo wimbo inasema, hii wimbo ameimba na Gloria Muliro inakuangaje? Umeahidi ewe Bwana. Ati keyboardist akashika keyboard. Na alikuwa amemwambia mwekee key fulani, akamwambia na masikio tu na hajaona, akamwambia hiyo sio hiyo key. Akajaribu tena akamwambia sio hiyo. Alipoiweka akamwambia sasa hiyo key ndio hiyo. Yaani na haoni na hata ako mbali, ana macho mbele na nyuma. We need to have eyes. Hallelujah. Kuna watu wako na macho wanaonaje JWAIS inaenda mbali. Imepitia vita lakini wahamaki JWAIS. Bwana asifiwe. Hata wakosane na pastor kidogo wahamangi, wanatafuta njia kukuwe na amani, wasameheane, maisha iende because wana macho mbele na nyuma, wanaona kule Mungu anatupeleka. They have confidence. Hata wasikie vita kiasi gani, they stand firm. Wana macho. Tuko pamoja wapendwa? Na hawa viumbe na macho yao walikuwa wanamwabudu Mungu wakisema, mtakatifu, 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 Lord God Almighty, who was and is to come. Bwana asifiwe. Walikuwa wanamwabudu Bwana na wakiendelea kumwabudu wanasema, you are worthy, O Lord, to receive glory and honor and power, for you created all things, and by your will they exist and were created. Bwana asifiwe. Tutaendelea na hiki kitabu. Mungu awabariki sana katika jina la Yesu. Hallelujah.
Nataka tusimame tu kwa miguu yetu kwa dakika chache. Nimesikia Bwana akinipa ufunuo mzito sana katika kitabu cha Ufunuo, especially katika majira haya. Atainua watu sana na kuwabariki. God will lift people and bless them through the revelation of his son Jesus. Anataka kushiriki na watu ufunuo wa mtoto wake Yesu. Katika jina la Yesu. As we finish this service, ili tuwafungue tuanze ile service nyingine ambayo unaona mama wengine wameingia kama Mama Ian, ningetaka tusimame tafadhali. Let's stand up on our feet in Jesus name. And briefly, just to talk to God and tell God, help me Lord, that Lord, as you are soon coming to take the church, kwa wakati unakuja hivi karibuni kunyakua kanisa, give me the swiftness of an eagle, give me the boldness of a lion, nipe ujasiri wa simba, and Lord, give me the character of the heart of a man, a heart that has love and the face of a man and humility of a calf in the name of Jesus. Ile unyenyekevu wa ndama, na unisaidie Bwana nikakimbishe maono, nikuwe na maono, nione na niweze kufika. Ambia Bwana nisaidie, help me that I may receive the crowns. Nipokee taji, nipokee taji, that I may receive the crown of gold. Ambia Bwana nisikae mbali na wewe katika ufalme wako. Yesu aliambiwa na mwanamke mmoja kwa Biblia, mama ya Mary, ya John, aliitwa Mary, mama ya John na James, alimwambia si upe watoto wangu nafasi ati wakae mmoja katika kiti changu cha kulia na mwingine katika upande wa kiti chako cha kushoto. Ni wakuwe karibu kabisa. Yesu akamwambia hujauliza kitu kibaya, lakini haujui chenye unauliza. Pengine wapitie kile ninapitia. Pengine wajitolee kusimama imara na ujasiri na sacrifice. In other words, there is a possibility, kuna uwezekano wa kule kwenye ufalme wa Mungu kazi yako iwe ya dhahabu na ukae karibu na Yesu. Ukae karibu sana na Yesu. Natangaza kazi yangu haitachomeka, kazi yangu haitakuwa hei, kazi yako haitakuwa hei, kazi yako haitakuwa kuni, kazi yangu haitakuwa kuni, kazi yako itakuwa dhahabu, utavikwa taji in the mighty name of Jesus. Shakana mama zoko rababa seketere kazaya mama sifu. Makashetere kazaka na mama setere kasatere kasi. Natangaza utavikwa taji, utavikwa taji, hautapoteza dhamana yako, hautapoteza baraka yako, hautapoteza dhamana yako. Kila mmoja ambia Bwana nisaidie nikutumikie. Wale ambao ni waimbaji na pengine haujajoin praise and
There is power in the name of Jesus. Woo! There is